Kwingineko, serikali inaweka mikakati madhubuti ya kukamilisha miradi ya barabara iliyokwama na kuzindua mingine mipya ambayo ni muhimu katika kurahisisha uchukuzi wa watu na bidhaa kwa minajili ya kuafikia mageuzi ya kiuchumi ya taifa hili. Wakiongea katika eneo bunge la Kinangop, waziri wa usalama wa taifa Kithure Kindiki pamoja na mwenzake wa uchukuzi Davis Chirchir waliwahakikishia Wakenya kwamba miradi ya maendeleo itakamilishwa haraka iwezekanavyo, wakisisitiza umuhimu wa umoja wa kitaifa katika kuafikia ustawi.
Waziri wa usalama wa taifa Kithure Kindiki aliungana na mwenzake wa uchukuzi Davis Chirchir na mbunge wa Kinangop Kwenya Thuku pamoja na viongozi wengine wa eneo hilo kusherehekea kurejelewa kwa miradi wa ujenzi wa barabara ya umbali wa kilomita 40.5 wa kutoka Injinia kupitia Mbiginano, Thagara, Gathara, Tulaga, Mbirithi hadi Chuma.
Nataka kuamrisha County Commissioner wa hapa Nyandarua ujue ya kwamba wewe ndio unapaswa kuhakikisha kwamba miradi yote ya serikali ya wizara zote, barabara, maji, stima inaendelea. Na kama kuna kasoro yoyote, kwa mfano ugundue ya kwamba contractor ametoka kwa site, upige ripoti mara moja ili hatua ichukuliwe.
Wakati wa hafla hiyo, Kindiki aliwahakikishia Wakenya kwamba serikali imejitolea kukamilisha miradi inayoendelea, huku akikariri ajenda ya utawala wa Kenya Kwanza ya kuimarisha miundombinu ili kuafikia ukuaji wa uchumi wa taifa hili.
Watu ambao wanatoka sehemu hii, zile kazi ndogo ndogo za hapa zipewe watu ambao wanatoka katika hiyo sehemu.
Viongozi hao walitoa wito kwa Wakenya kuungana kwa ajili ya malengo mahususi ya kufanikisha ufanisi wa taifa hili.
Tukiendelea na umoja, watu kutoka sehemu hata zingine wataweza kufika hapa Central ili tuwe na Kenya moja, tusiwe ni Kenya ambayo tuko na migawanyiko mingi.